Amen, amen, amen. Asanteni waimbaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nisaidie kumpongeza jirani yako ambaye ni mtu wa maana, mbingu zimekuamini. Leo tunaye ndugu yetu Damas Kalkela, sijui alikuwa wapi, lakini leo amepata neema ya kuja. Karibu sana, jisikie vizuri, jina la Bwana libarikiwe. Ya, tumeendelea, sisi tunaendelea. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamfurahia Bwana. Haleluya. Tunamfurahia Bwana. Tunamfurahia Bwana kabisa. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi 22. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi 22. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi 22. Nataka tupitie hayo maandiko mara moja. Mathayo sura ni ile ya 4 mstari ni ule wa 18 hadi 22. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, akitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Mstari wa 19, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu. Mstari wa 20, mara wakaziacha nyavu zao wakafanya nini? Mstari wa 21, alipoendelea akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa katika mashua pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Mstari wa 22, mara wakaiacha mashua na baba yao wakamfuata. Wakaiacha mashua na baba yao wakamfuata. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kumfuata Yesu. Sasa tunaongea kwa lugha ya utu uzima kidogo, hatuzungumzi ile lugha kidogo rahisi rahisi, tunazungumza habari ya kumfuata Yesu. Sasa tunasema mambo matatu muhimu katika kumfuata Yesu. Mambo matatu muhimu katika kumfuata Yesu. Mambo matatu muhimu katika kumfuata Yesu. Jana nilikuwa kwenye kipengele cha gharama, na tumeona Paulo anasema nimepata hasara ya mambo yangu yote. Mara wakaiacha mashua na baba yao. Kwa hiyo waliacha vitu viwili kwa wakati mmoja. Walimwacha baba yao, waliacha na mashua. Sasa tukija kipengele cha kwanza kile tulichozungumza jana, ningekuwa nazungumza kwa kina nichambue kumwacha baba yao maana yake nini. Kwa sababu baba yao alikuwa mtu mzima bila shaka, si ndio? Na ikabidi wamwache, na wakamwacha na mashua, wakamfuata. Wakamfuata. Hii unajua Yesu aliambia, mimi sikuleta amani duniani, mimi nileta upanga. Nileta kwa sasa injili ya kiutu uzima tunasema, anasema Yesu sikuleta amani. Yaani wale ambao unafikiri mimi nimeleta amani, ninataka kuambia mahali pengine nimekuja kumfarakanisha mtu na baba yake. Sasa kama hapa wanamwacha baba yao na mashua, wanamfuata Yesu. Kwa hiyo siku ile, ina maana siku ile hawakufanya kazi zao kama walivyopatana. Kwa nini? Waliacha mashua wakamwacha na baba yao. Sasa huyo mzee walimwacha anafanya nini? Mambo matatu muhimu katika kumfuata Yesu. Jambo la kwanza, kuacha mambo yako. Kuacha mambo yako. Jambo la kwanza, kuacha. Nitafafanua hiyo kuacha mambo yako maana yake nini. Jambo la kwanza ni kuacha mambo yako. Hilo ni jambo la kwanza. Kwenye kumfuata Yesu unaacha mambo yako. Sasa kwenye mambo hapo kuna vitu vingi viko hapo kwenye mambo yako hapo. Kuacha mambo yako. Kwa hiyo una mambo yako, nina mambo yangu. Lakini kama nataka kumfuata Yesu, kuna gharama ya kuacha mambo yangu. Hawa wameacha baba yao, wameacha na mashua, wameacha. Mashua ni chombo, baba yao ni mtu ambaye ni wa karibu kwao. Rudi nyuma Kule tulikoanza kwenye Mathayo sura ya 8, si ndio? Turudi kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 21, si ndio kwenye kiini cha somo? Au mimi nimesahau nini? Ni sawa. Turudi kwenye mwandishi mmoja akamwendea na kurudisha hivi ili somo lizame kabisa, kesho tunamaliza. Mimi sielewi chochote zaidi ya kwamba hii package lazima izame nzima nzima. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitakufuata kokote uendako." Twende. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kwa hiyo uwe tayari kukosa mahali pa kulala kama unanifuata. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Rudi kwenye andiko la leo. Rudi kwenye andiko la leo sasa. Huyu anaomba kwenda kumzika baba yake. Tukirudi kwenye Mathayo. Sawa? Tukirudi kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa ngapi? 22. Twende kwenye 22. Twende ili tuunge hoja ikae sawa. Huyu anasema nipe ruhusa nikamzike baba yangu. Lakini anasema mara wakaacha mashua na baba. Kwa hiyo hapa unarudi kwa yule jamaa wa mwanzo, sawa? Anaposema nende nikamzike baba, achana na baba. Kwa hiyo hawa kimsingi wametenda lile ambalo Yesu alikuwa anamwambia yule afanye. Waache wafu, wawazike wafu wao. Hao wakamwacha baba na mashua. Fikiri mara mbili. Ningerudi kwenye lile swali la kwanza, umepata hasara ya kitu gani katika kumfuata Yesu? Tumepata hasara gani? Paulo anasema nimepata hasara ya mambo yote. Mambo yaliyokuwa faida kwangu nimepata hasara yote. Sasa hawa jamaa wamemwacha baba yao. Kama anakokota hiyo mashua anaikokota peke yake. Anasema, alafu unajua kule mbele kutakuwa kumezaa manunguniko. Kwa sababu hivi huyu ni nani? Watoto wangu wameondoka, wameniachia kazi hapa, wameniachia mashua hapa. Lazima mzee alikuwa analalamika. Kwa nini? Yesu amekuja sasa, wewe Petro nifuate, wewe Yakobo nifuate, wewe si nani nifuate. Wakaanza kumfuata, wakamwacha baba yao na nyavu. Hiki kitendo cha kuacha mashua na kumwacha baba yao, hiki sio kitu rahisi sana. Kwa sababu tunafundishwa nidhamu. Waheshimu baba yako na mama yako. Wewe unadhani ilikuwa rahisi? Sioni kama walimwaga baba yao hapa. Sioni kama walimwaga baba. Baba angewaambia tu, si mnaona kazi bado ziko hapa, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Hivi huyu ni nani ambaye mnamwacha, mnaniacha mimi mnafuata yeye? Lazima kuna mzozo hapo ulitokea. Lakini sauti ya Yesu ikawa na nguvu ya kufanya waache mashua, wamwache baba yao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuacha mambo yako. Si nimezungumza hicho jamani? Kuacha mambo yako. Sasa hapa ni lazima ukusanye mambo yangu ni mambo yapi ambayo yananigharimu, kwa sababu kwenye hichi kipengele cha kuacha mambo yako ndio kwenye gharama nilikuwa nazungumza. Hapo kuna gharama. Jambo la pili katika hili ni kubadilika tabia. Kubadilika tabia. Okay. Kwa hiyo kumfuata Yesu manake kwanza kuacha mambo yako. Cha pili ni kubadilika tabia. Haya. Jambo la kwanza kuacha mambo yako. Cha pili kubadilika tabia. Kwa nini? Yesu hakuja kuvua samaki, alikuja kutafuta kilichopotea. Luka sura 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Luka 19. Kwa kuwa, twende tusome pamoja. Twende tena, rudia tena. Sasa nisikilize. Unaposema unamfuata Yesu, tembea mwendo wa kutafuta. Sio mwendo wa kukusanya tu, no, wa kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo kama wanaamua kumfuata Yesu, ina maana wakae na mentality ya kutafuta. Hapa lazima mtu abadilike. Kwa hiyo ukisema natafuta kondoo waliopotea, kama wewe wa kwanza kupotea, upatikane kwanza wewe. Huwezi kwenda kuambia watu wengine, kuwahubiria watu wengine kwamba I say Yesu anakutafuta wakati Yesu bado anakutafuta wewe. Kwa hiyo wewe ukipatikana, lazima wewe patikana wewe kwanza, Alafu ukawatafute wengine. Na ndio maana Yesu akamwambia nendeni kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wa nyumba ya nini? Ya Israeli. Yaani kwenye nyumba ya Israeli kuna kondoo wamepotea. Na hawa kondoo wamepotelea kuna mahali fulani hivi kwenye Luka, kwenye Injili ya Yohana sura 10 mstari 16. Hapa tumeona, hapa anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa twende kilipotelea wapi? Twende Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 16, utaona kitu kimoja kiko pale. Kwa nini unatakiwa kuvaa nia ya Kristo? Kile kipengele cha kuvaa nia ya Kristo ni cha muhimu sana. Angalia kwa hiyo Yohana 16, 16 tafadhali. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 16. Twende. Wako wapi hawa? Wako wapi hawa kondoo? Yesu anasema kondoo wengine ninao. Anapoambia katafuteni kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, anamaanisha hawa kwa jicho la Yesu, hawa ni kondoo zake, lakini wako kwenye zizi la mtu. Kwa hiyo mabadiliko ya kitabia yanakusababisha uanze kuona kondoo kwenye zizi la mtu mwingine, uanze kuona, lakini unaanza wewe, unavaa kwanza wewe vazi la mwanakondoo, alafu unatafuta kondoo wenzio. Mtu mmoja sema amen. Unavaa kwanza wewe vazi la kondoo, alafu unawatafuta kondoo wenzio. Kwa hiyo huwezi kwenda kutafuta kondoo, lazima mabadiliko yatokee. Kwa hiyo kumfuata Yesu, moja, kuacha mambo yako; mbili, kubadilika tabia. Niongee na mtu mmoja jioni. Badiliko la tabia ni la lazima. Lazima, hilo ni jambo la pili. Haya yako mambo matatu muhimu sana. Nisikilize. La kwanza nimesema kuacha mambo yako. La pili ni mabadiliko ya tabia au kubadilika tabia. Jambo la tatu ni kumfuata Yesu, ambapo tuna dili na kitu kinaitwa mwenendo. Kumfuata Yesu sio kutembea hivi, yani yeye hivi yeye haa, tunazungumzia mwenendo. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo yanaweza kuamua wewe uwe mfuasi wa nani? Wa Yesu. Haya mambo matatu. La kwanza kuacha mambo yako. La pili kubadilika tabia. Ya tatu kumfuata Yesu. Ni automatic. Ukishaacha ujambazi, ukishaacha tabia kwa vyovyote, lazima utafute kundi ambalo unafanana nalo. Mtu mmoja sema amen kama nielewa. Yaani ukishabadilika hautarudi kijiweni kwa zamani, hautarudi kwa marafiki wa zamani, utaanza kutafuta watu sahihi wa kuendana nao. Hivi naongea na mtu mmoja jioni hii jamani, unanipata? Lakini ngoja twende. Haya mambo matatu: kuacha mambo yako ni gharama, kubadilika tabia ni mchakato, kumfuata Yesu ni mwenendo na tabia ya kila siku ambayo mtu inabidi afanye nini? Aweze kuvaa hivyo viatu vya Kristo, atembee. Tunaenda pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuacha. Sasa narudi tena kwenye kuacha mambo. Naingia kwa kina kidogo kwenye kuacha mambo. Hebu soma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 28. Is to change the agenda. To change the agenda. Kubadili agenda. Kuacha, it means kubadili agenda. Ulikuwa na agenda gani? Saa hizi unaenda na agenda gani? Kuacha ni kubadili agenda ambayo umetembea nayo. Ya sijui kuna watu wana agenda nyingi sana. Angalia kwenye hii kitu nitakueleza. Roho Mtakatifu mchana alikuwa ananiambia kitu alifanya mwanamke, alibadili agenda. And kuacha, that means kubadili agenda uliyokuwa nayo. Mwanamke alipobeba mtungi akaenda mtoni, alikuwa na agenda ya maji. Kitendo cha kuacha mtungi na kwenda mtaani, alibadili agenda. Na ni lazima Wakristo tubadili agenda zetu. Mtu mmoja sema amen kama unanielewa. Basi yule mwanamke akauacha nini? Unajua kuna kitu kinakuwa kinamtesa mtu. Fuatilia mazungumzo ya huyu mwanamke alivyokuwa na hamu ya maji. Kwa nini nasema kuacha? Maana yake ni kubadili agenda, kubadili vipaumbele, kubadili mtazamo. Vyote unaweza kuvijaza pale kwenye kuacha, kwenye kile kipengele kimoja cha kuacha. Sawa? It's to change the agenda. Sasa Huyu mwanamke ametoka huko kwake, ameenda kuchota maji. Na kwa sababu ya tabia ilibidi aende muda ambao watu wengine hawaendi, kwa sababu ameiba waume za watu watano. Ameiba wanaume za watu watano. Kwa inabidi aende kwa kujificha ficha. Ila watu wa mjini wanasema Hamadi akakutana na nani? Na Yesu kisimani. Na mtungi wake akaja nao. Amekuja nao pale kama vile anakwenda kuchota maji. Mazungumzo yanaendelea. Alichokwenda nacho ni mtungi kwa ajili ya kuchota maji. Lakini alipokutana na Yesu, Biblia inasema akauacha, akabadili ajenda ya kuchota maji. Akaanza kwenda mtaani, kwenda kuambia watu. Kwa hiyo kuacha ukubaliane na mimi, kuacha maana yake ni kubadili ajenda ambayo mtu umetembea nayo muda mrefu. Umebadili nini? Ajenda. Kilichoko ndani kinabadilika. Haiwezekani uje kisimani kuchota maji alafu unaacha mtungi unachotea nini? Okay, ajenda imebadilika. Sasa sio kuchota maji tena, ni kwenda kuambia watu njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Sio kuja tena kisimani. Ajenda imebadilika. Kuacha mambo yetu manake ni kubadilisha ajenda. Hiki jamani, kizamishe kwenye akili yako kwamba kuacha. Basi yule mwanamke akawacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu. Hawaambii habari za mtungi aliyoenda nao, anawaambia habari za mtu aliyekutana naye. So kumfuata Yesu ni kuacha mambo yako, moja hiyo. Lakini kuacha mambo yako maana yake ni kubadili ajenda. Kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni nini? Maji. Kikabadilika. Mwanaume yule anamwambia, ungejua ungeniomba mimi maji. Mimi nina maji. Nikikupa hautakuja kuchota tena. Anasema, wewe umepata wapi chombo cha kuchotea? Hiki kisima ni cha zamani sana. Wewe umepata wapi hicho chombo cha kuchotea? Sasa mimi nayo maji. Hiki kisima cha baba yetu zamani sana, mzee Yakobo alichimba yeye mwenyewe akanywa na watoto wake na mifugo yake. Wewe umepata wapi sasa? Mimi nayo maji. Basi nipatie hayo maji. Akasema, niletee mume wako kwanza. Niletee mume wako kwanza, ili nikupatie hayo maji. Kama kweli unataka, niletee nini? Mume wako kwanza, niletee hapa. Mama akapiga mahesabu. Wa kwanza ni wa Amina, wa pili ni wa Zuhura, wa tatu ni wa Esther, wa nne jaza nane wa Rose, wa tano wa Upendo. Hawa wote ni waume za watu, ila yeye amejikuta anao wote watano. Yaani mpaka Yesu anasema anao watano, ina maana hajampiga chini hata mmoja, wote anao. Kwa hiyo Jumatatu ana wa Rose, Jumanne ana wanani sijui, Jumatano okay, ningekuja kwa vitu ningesema yuko anayemnunulia viatu ni mwingine, anayempeleka saluni ni mwingine, aliyemnunulia kapochi ni mwingine. Kwa hiyo ukimkuta amependeza, wanaume watano wamegongana kwa mtu mmoja na hawajielewi. Sasa anamwambia una wanaume watano alafu wote sio wa kwako. Sasa unasema? Aliposema sina mume, akasema umesema kweli kwa sababu umepora wa watu, hawa watu sio kwako. Akasema oh, huyu jamaa anajua mambo yangu hivi. Nabadilisha ajenda hapa hapa. Akabadilisha ajenda, akasema sawa, mimi naona wewe ni nabii. Kama nasema wewe ni nabii, baba zetu watuambia tu tunaabudu kule. Akasema mama, sikiliza. Kule Yerusalemu ninyi mlikuwa mnaabudu kitu ambacho hamkijui. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Anaeleza, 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 anaeleza. Akasema mama, sikiliza, saa inakuja na hiyo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Baba anawatafuta watu wa namna hiyo wamwabudu. Mama akasema nini? Kwa hiyo yote nimefanya ni hasara. Akasema hii habari haitanitosha peke yangu, naondoka mimi. Akawacha mtungi, akaenda mjini kuwaeleza watu wafanye nini. Hebu tuende mstari unaofuata. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huyu alienda mjini Kuwaeleza watu sasa, njooni mtazame mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Kwa hiyo narudi tena kwenye kumfuata. Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Je, inawezekana huyu kuwa ndiye Kristo? Huyu mama pamoja na kwamba doti doti hazijaungana vizuri sana. Unajua kuna vitu vinaitwa megapixel. Megapixel kwenye wale wanaopiga picha, mpaka unaona picha inatoka, huwa inategemea na ubora, unategemea na pixel iliyoko kwenye simu yako. Ni vipande vidogo vidogo vinavyotengeneza picha. Huyu mama pamoja na kwamba picha haijakaa vizuri, akasema kwa aliyoniambia inaonekana huyu ni Kristo. Tunasikiaga habari za Kristo. Huyu aliyeniambia mama anasema njooni na nyie mtazame, na nyie mtazame. Kwa nini asibaki pale kisimani? Agenda imebadilika. Kwa hiyo hatoki tena kwa hofu, hatoki tena kama jana, hatoki tena kama juzi akiogopa watu. Saizi anaenda mchana kweupe, anawaeleza watu mambo aliyokutana nayo. Kumfuata Yesu ni kubadilisha agenda. Kama usipoelewa, nenda kapige magoti uelewe. Kwa nini jamaa waliacha na Yesu akatumbukiza ajenda yake? Anamwambia, sikiliza Petro, hautakuwa mvuvi wa samaki hizo mnazokula, utakuwa mvuvi wa watu. Kwa akapandikiza ajenda nyingine ili Petro asikae mkao wa, yani mikono yake. Unajua mikono ile ya kupiga makasia, eh? Ile wewe badili mikono yako, sio saizi kupiga nini makasia. Saizi tunatafuta kondoo waliopotea. Kwa hiyo mabadiliko yanaanzia hapa, ya kwamba sasa natakiwa ubadili mwenendo, sio wa kwenda kuvua samaki, wa kwenda kutafuta watu, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kuna mwendo wa kutafuta watu na kuna mwendo wa kwenda kuvua samaki. Ukienda kuvua samaki unavaa vinguo fulani vya kuvua samaki, hiyo vya kuvulia samaki. No, kama unataka kwenda kutafuta watu utafanana na nguo walizovaa watu. Mtu mmoja sema amen, sema amen, sema amen. Naongea na mtu mmoja jioni hii. Ukienda kuvua samaki unavaa kikaptula. Waangalie wale wanaovua kule feri, wanavaa vikaptula, lakini huwezi kuingia na hivyo vikaptula kwenye ofisi za watu. Hey. Kwa hiyo nimeingia kwenye automatic, nimeingia kwenye point ya pili, mabadiliko. Kufuata Yesu ni kubadili agenda. Ya pili ni kufanya nini? Ni mabadiliko ya kitabia. Kabla ya kuanza kutembea na Yesu kuna badiliko linatokea, ili utembee kwa mwendo wa anayetafuta watu. Usitembee mwendo wa kwenda kuvua samaki. Unakwenda kwa mwendo wa kutafuta watu. Unabadilika nini? Lugha. Unabadilisha nini? Mitazamo. Unabadilika karibu vitu vingi sana, ili uende kutafuta watu na sio samaki tena. Sasa fikiria, wewe unafikiri kwa nisikilize. Ndio maana ilikuwa ni vurugu sana watu waliokuwa wanawajua kina Petro. Listen to me. Watu waliokuwa wanawajua kina Petro kwamba hawana elimu, hawakusoma sana, zaidi ya kwamba wanajua kuvua, hawajui kitu kingine chochote. Watu walishangaa sana. Kwa nini? Ndani ya miaka mitatu akina Petro alikuwa maarufu sana. Hivi ashawahi kutokea mtu maarufu mjini alafu ndio bodyguard wake? Bado hujanielewa bado. Ashawahi kutokea mtu maarufu mjini alafu eti wewe ndio bodyguard wake? Yaani mahali alipo, yani mtu hafiki kwa huyu jamaa isipokuwa ameanza kwako. Petro ndo alikuwa hapo kimbelembele. Yeye ndo bodyguard. Unaelewa kitu ninachosema? Kwa hiyo Yesu amejipatia umaarufu mkubwa sana. Petro yuko hapo karibu hapo. Amejipatia umaarufu, hajasoma, hajafanyaje. Ashukuriwe Mungu, Yesu alikuwa hafundishi elimu za wanadamu. Alikuwa anafundisha mambo ya ufalme. Kwa hiyo akajikuta Petro ghafla ameingia huko ndani. Kila inapozungumzwa, na ndio maana nisikilize, na ndio maana ilikuwa inawachanganya sana Yesu akiongea vitu vingi. Wanamsubiri waende faraga. Nipungie mkono kama unanielewa. Walikuwa wanaona Yesu anaongea vitu vigumu sana. Ningesema bombastic, anatumia maneno bombastic, maneno magumu sana. Baadaye wanamfuata kwa faraga. Hivi tuambie, kwa nini unasema nao kwa mifano? Alafu Yesu anauliza, hata ninyi hamna akili? Mbona mimi naona ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, alafu na nyinyi mnauliza kitu sasa, hamna akili hata ninyi. Kwa hiyo hawa jamaa hawa kina Petro hawa walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Bahati mbaya hata shule hawakwenda.
Ndio maana alipokutana na mtu kama Paulo, yeye ilibidi avunje kuta za dini na mapokeo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea na Warumi, akaongea na Wayahudi, akaongea na Wayunani, akaongea si na wanini, tena kwa lugha zao. Alijifanya maskini kwa walio maskini, akageukia hivi, anakwenda namna hii. Hiyo kitu Petro asingeweza, kwa sababu yeye anachojua tu ya kwamba sisi ni Wayahudi, hatutaki kula kitu najisi. Na ndio maana Mungu aliposema vunja mipaka Petro, ondoa ushamba Petro, Petro haelewi, anasema mimi sijawahi kula kitu najisi. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, inaeleza habari ya jinsi ambavyo Mungu alimfunulia Petro wakati amezimia ndani, akaona kitambaa kimeshuka na wanyama, alafu sauti inamwambia chinja ule. Anasema mimi sijawahi kula kitu najisi. Unajua ni hicho anachosema ni desturi ya Wayahudi, walifundishwa tangu wakiwa wadogo. Mnyama yote mwenye kwato usile, mwenye nisi nini usile. Akabaki na hicho peke yake, asijue kwamba Mungu yuko beyond wanyama. Mungu yuko zaidi ya wanyama. Yeye yuko zaidi ya wanyama. Thamani ya mtu ni zaidi ya mnyama. Na ndio maana Yesu akasema, sikilizeni, sio kimwingiacho mtu kinachomtia mtu nini unajisi, ila kile kimtokacho. Unaweza kujizuia usile sijui kitimoto, usile sijui nini, usile nini. Si mnajua kuna dini za watu zinakataa, lakini ndani ni kuchafu. Kwa hiyo Mungu akasema okay, nani anaweza akatoka nje ya mipaka? Ngoja nimkamate mtu anaitwa Sauli wa Tarso. Ndio yule aliyempiga ile kofi nilikwambia juzi, si ndio? Akamtandika barabarani pale mchana, aliponyanyuka akasema niko tayari kwenda, akaenda. Alafu baadaye sasa mimi nimeitiwa injili ya mataifa, lakini Petro ameitwa kwa Wayahudi na waliotahiriwa. Mimi a. Ndio maana Paulo akiandika asema kutahiriwa au kutokutahiriwa sio kitu, ila mtu awe kiumbe nini kipya. Lakini sio hiyo sheria za nini hizo? Sasa huyu ni mtu aliyesoma, amesoma desturi, amesoma sheria chini ya Gamalieli, amesoma na ameelewa, na anaelewa nguvu ya sheria. Lakini anasema sikilizeni, tusingejua haya isipokuwa kwa sheria, lakini hatupaswi kuwa chini ya sheria. Sasa mabadiliko ya lazima. Huyu rafiki yangu yuko speed. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwenye hili eneo la kuacha nimekwambia ni kubadili ajenda. Kubadili ajenda. Kubadili ajenda. Ulikuja na ajenda gani? Unaenda na ajenda nyingine. Umekuja kuchota maji, lakini hautaondoka na maji, utaondoka na kitu kingine kikubwa kuliko hicho. Sikufundishi kwenda kuhubiri. Ajenda ikibadilika, inabadili automatically kila kitu, kufikiri kwako kunabadilika. Kwa sababu ajenda ndio itakayokutuma uende ukafanye nini mahali. Mtu mmoja sema amen. Mtu mwingine sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Nimesema kuacha ni kubadili ajenda. Maana yake unaacha vitu ambavyo vilikuwa vimekukamata. Yes, unaacha vitu ambavyo vimekusukuma kwenye maisha. Kuna vipaumbele. Kila mtu ana mambo anafanya, lakini unapobadili ajenda unaruhusu kitu kingine ambacho kilikuwa sio cha kwanza kiwe cha kwanza. Unapindua vipaumbele, unapindua vipaumbele, vinapinduka. Kuna kitu kingine hapa, angalia kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Kuna kitu kingine hapa Paulo mtumishi wa Mungu anazungumza hapa. Ni mambo muhimu sana haya. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Kuna kitu kinazungumzwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10. Hebu twende. Mbona kama vile siwasikii hivi? Sasa ngoja nikueleze mambo matatu. Hii inazungumza habari ya kumfuata Yesu. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kwa hiyo vitu vinavyotajwa ndio wajibu wako, ndio wajibu wetu kwa Bwana. Kwa hiyo mtu akisema namfuata Yesu hana wajibu, huyu hajaelewa anafanya nini. Ukishaamua kumfuata Yesu, wajibu uko pale. Na wajibu wenyewe ni huu hapa. Mambo matatu hapa kwenye eneo la wajibu. Anasema cha kwanza ni kumpendeza kabisa. Kumpendeza kabisa. Yaani tafuta mapenzi ya Mungu kwa namna yote, kwa gharama yoyote. Tafuta kumpendeza kabisa. Hapa kitu cha kwanza anasema kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Jambo la kwanza, kumpendeza kabisa. Jambo la pili anasema kuzaa Matunda kwa kila wewe kumfuata Yesu sio maneno. Kumfuata Yesu kuna la kwanza ni kumpendeza, cha pili ni kuzaa matunda kwa kila kazi njema. Maana yake kila unachofanya, angalia kwenye Kolosai sura 3 mstari wa 17. Kolosai 3 mstari wa 17 anaeleza, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu. Anaeleza Wakolosai 3 mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na kila mfanyalo, na kila mfanyalo, na kila mfanyalo, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, kwa kila mfanyalo, kwa kila kazi njema. Wewe, hiyo mistari sio kitu rahisi. Kwa kila mfanyalo, kwa kila mfanyalo, mkifanya kazi. Turudi kule kwenye 1:10, kwenye 1:10, turudi kule kwenye Kolosai 1:10. Nataka hivi vitu vizame kwenye moyo wako. Nisikilize, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Sawa? Mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kwa kila kazi tunayofanya lazima iwe na matunda. Kila kazi tunayofanya lazima iwe na matunda. Unaimba, kuna matunda. Unafanya biashara, kuna matunda. Nahubiri, kuna matunda. Unaomba, kuna matunda. Kwa sababu ukishampendeza kabisa, kinachofuata ni kuzaa. Okay? Cha tatu anachozungumza hapa, anasema na kuzidi, na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Sikiliza, na kuzidi katika maarifa na kuongezeka. Yaani kwa mfano, watu wengi sana tuko dormant. Wakristo wengi tuko dormant. Unajua tunaishaga kuambia watoto wakariri mstari, mkamate sana elimu wala simwache ende zake. Mkamate sana elimu. Umesahau ya kwamba kuna elimu ya ufalme. Leo naomba ajenda tugeuze, ya kwamba badala kuambia watoto wamkamate sana elimu, hebu turudi kwako wewe na mimi, umkamate sana elimu, umkamate sana elimu ya rohoni, elimu ya ufalme. Akamatwe. Kwa sababu gani? Anatafuta kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa nini watu wanaangamia? Inawezekana walikuwa na maarifa lakini kidogo. Maarifa kidogo yanakupa uhuru kidogo. Kwa hiyo kama maarifa yamepungua sana, huyu mtu yuko hatari kwenye kuangamia. Kwa nini? Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba Mungu hana maarifa, anayo. Ila mwe bidii, bidii, bidii. Kama tunalipa eti dokta, mwanafunzi kwa mfano kule chuo, ili apate elimu ya biashara kwa mwaka ada inaweza kuwa shilingi ngapi? Like 1.8 milioni 1,800,000. Hiyo ni elimu ya biashara, ajue tu biashara analipia namna hiyo. Mimi nataka nijiulize, maarifa kama ya kawaida ni gharama hivyo. Yo Roho Mtakatifu nisaidie hapa, kuna kitu nataka niachilie hapo. Kama maarifa ya kawaida yanatugharimu hela namna hiyo, nauliza swali, gharama ya mambo ya kiroho unaelewa ni kubwa sana, ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana ukitaka kusoma Biblia unasinzia, ukitaka kufanya nini si kitu kinatokea, ukitaka kuomba utasikia mtoto analia, utasikia si kitu gani kime, yani vitu vita. Kwa nini? Ina maana ulimwengu wa roho unabana eneo la kuongezeka kimaarifa, linabana hilo eneo kiasi kwamba mtu tangu alivyokuwa mwaka juzi mpaka leo yuko vile vile. Mungu nisaidie. Najua hiki kitu watu msingependa sana mkisikie, lakini Mungu amenipa niseme, na mimi nasema. Mwaka jana nilienda pamoja na timu ya waimbaji kutoka chuo kikuu pale, tulienda Manyara. Tulikuwa tunafanya huduma pale Haydom. Tulifanya huduma nyingi. Alafu nikafika mahali nikakaa kwenye lango. Naambiwa watu hawa wote wanasubiri huduma. Unatoka pale mlangoni unaingia kwa wodini na nini. Alafu Mungu akanisemesha vitu vingi. Nikaona ninadaiwa. Na kimsingi bado ninadaiwa. Kwa unavyozungumza na wewe sio kwamba nimefika, no, mimi mwenyewe ninadaiwa.
Daiwa, kudai maarifa ya Mungu, kitu ambacho kanisa limekosa, limechanganya kati ya mihemko ya kwetu na maarifa yanayokaa. Sikiliza, mtoto akisoma akasoma hayo maarifa akapata, yanamsaidia mbele ya safari. Hata mzazi usipokuwepo, unasema nimewekeza vya kutosha kwa mtoto, itamsaidia. Kanisa inawezekana hatujawekeza kwa kiwango, au waumini wamekuwa wachaguaji siku hizi. Watu wanachagua vyakula wanavyovitaka, sio chakula kinacho. Na watoto wa design ya namna hii. Mama dokta, hebu niambie ukweli, hebu niambie ukweli, hivi kama mtoto anachagua sana chakula, nini matokeo yake? Wazazi mniambie, kama mtoto ana tabia kuchagua sana chakula, nini matokeo yake? Eh? Kwa shako. Sasa leo napasua jipu, mnaniruhusu? Napasua ili jipu na muwe na amani. Leo napasua jipu. Watu wengi hatukui na kuongezeka kwa sababu tunachagua aina ya vyakula, tunachagua. Mi sipatagi shida, lakini uchaguzi, watu wanachagua aina gani mafundisho wanataka. Nani alikwambia binadamu ana uchaguzi wa namna hiyo? Chakula hakitolewi kwa matakwa yako. Mungu ndiye anayeamua chakula gani kije. Lakini leo watu hata ukikaa watakwambia mwalimu fulani anatufaa sana. Mimi nataka kwa ni sawa. Mimi hata mkichagua mseme ananifaa sana, mimi nafaa kwa lipi? By the way, mimi nikienda kwa Mungu sitakuja kusema kile ambacho nyinyi mnataka. Kama kweli mimi niko vizuri na Mungu, sitasema mnachotaka. Mimi nitauliza mbingu zinasema niseme nini saa hiyo. Na haijalishi ninachosema kinamsaidia mtu mmoja, mimi nitasema kile ambacho mbingu zinasemaje? Zinasema. Ndio maana hiki nikizungumza, nikifundisha haya mafundisho, wengi wanaona kama vile mafundisho ya awali. Haya sio awali. Hapa ndio mahali pa kujipima msuli. Nachagua chakula au huwa nakula kilicholetwa? Watu wengi wanachagua mafundisho saizi. Mtumishi fulani ana mafundisho aina fulani, tunayapenda yale. Mimi nakwambia hivi, yanaweza kuwa ni chakula cha msimu. Nauliza swali, maembe yanapatikana wakati wote? Machungwa yanapatikana wakati wote? Mananasi yanapatikana wakati wote? Sasa hii biashara kusema mimi nakulaga nanasi tu, utakufa. People are dying because they are so selective kwenye vyakula wanachagua. Mimi napendaga ubwabwa. Tulipokuwa tunaanza kutoka huko nje, si kwenda kukutana na watu wa mataifa mengine, sisi tuliambiwaga bwana, wasikiliza, unaenda wapi? Unaenda labda nchi labda kama Kenya au unaenda wapi? Kwa mfano nilipata neema kwenda Ivory Coast wakati fulani hivi. Akaambia sasa sikiliza, wale waliokuwa wanatufanyia orientation wakamwambia hivi, unaenda kwenye nchi ambayo inawezekana dhehebu lako alipo, uende kwenye kanisa lile utakalokuta wanaabudu, uende. Kwa nini unaenda kwenye nchi ambayo dhehebu lako alipo? Wewe kama sasa mimi ni Mbaptisti, kwa hiyo mimi nitasali pale tu pana Baptisti. Utaenda nchi hakuna Baptisti. Sasa kwa sababu una ugonjwa wa kuchagua, utalala chumbani. Wakati Mungu amekupeleka kama Kenya, amekupeleka kama Uganda, amekupeleka wapi, amekuandalia chakula kwa mtu ambaye sio dhehebu lako. Tumekuwa wabaguzi kiasi kwamba maarifa yameminywa. And niseme nisiende mbali, hapa mna walimu hapa, hapa mnao walimu hapa, doctor, hapa mnao walimu hapa, lakini akisimama hapa watu hawatapokea. Tunamjua. Tunamjua. Kwa hiyo mtoto anayechagua, eh? Mama una mtoto? Do you have a kid? No. No. Mtoto anayechagua, wewe una mtoto? Wow. Mtoto anayechagua vyakula afya yake huwa ni mgogoro. Yeah. Mtoto anayechagua sana vyakula afya yake ni mgogoro. Mbona kama unashtua Kalikela? Umenielewa nini? Yesu basi Kalikela inakufaa sana. Mtoto anayechagua chagua sana chakula, ukileta mimi hiyo hapana, mimi hiyo hapana. Na mzazi usipokuwa mkali ukamwambia hutanipangia mtoto, nikileta chakula ule, utakana kitoto nyonde nyonde hivi, na ni mzigo. Popote alipo mtoto atakuwa ni mzigo. Ukimwachia mtu dakika 5, mtoto ameshamchoka kwa sababu kako hivi, umri na alivyo tofauti, kwa sababu alipaswa awe amekunywa maziwa, amekunywa uji, ameanza kula na ugali, anaanza na kutembea, bado kako chini nyonde nyonde. Wakristo tuko wapi? Tuko hatua gani kiroho? Au tuko pale pale? This is the time, wake up.
Anza kula vyakula vya aina mbalimbali. Maandiko yanasema chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Hauli kila kitu. Mtu mzima anasema hili jiwe unatema. Injili hii hamtaki. Mnataka pokea. Mimi nakwambia tumbo lako likase. Ule chakula cha kiutu uzima. Watu wamekuwa wanyonge wanyonge. Anaonewa mara nyingi sana. Afya yake ni ndogo. Mtu ambaye afya yake ni matatizo, ugonjwa kidogo tu, mafua tu yanamlaza chini. Huyu mama jana alikuwa na mchungaji jana juzi, alikuwa na shida ya mafua nimkuta. Lakini yuko busy anachakalika pamoja na mafua. Yesu nisaidie. Vitu ni vizuri na tunamaliza kesho. Usijali, tunamaliza kesho. Lakini nataka nikueleze afya za watu kiroho ni mbaya, kwa sababu tumefikia mahali anasema nyakati hizi watu watajipatia walimu makundi makundi. Lakini Paulo akaenda mbele zaidi asema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza vitu viwili, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Yaani kwa nje unaona kama ni mazuri, lakini yamebeba sumu ya kuua mtu kiroho. So people are dying. Watu wanakufa. Na wanafia wapi? Kanisani. Okay, utaki kwamba watu wanafiaga kanisani? Muulizeni Antipa alifia wapi? Kwenye kanisa la Pergamo. Anasema shahidi wangu Antipa, shahidi mwaminifu ambaye aliuawa kwenye madhabahu. Watu wanafia kanisani kiroho, hawafii sana porini. Mlio kanisani mtafia humu humu. Kwani urongo? Mama dokta, wewe hujasikia watu wameambiwa wafunge mpaka wafe? Wamekufa hawakufa? Eh? And walipogundua wale waliokufa wachache, wakagundua kumbe ni watu wengi wamekufa kwenye hilo kanisa. Wanafia wapi? Wanafia wapi? Wanafia wapi? Wanaangamia wakiwa wapi? Hawana misuli ya kiroho. Hawana muda wa kuhoji. Yaani wao ni ndio ndio, nikupokea tu, nikupokea tu, nikupokea tu, nikupokea tu. Pokea! Unaamini? Hebu ingia mlimani, nenda funga mpaka ufe kwa ajili ya tutakutana mbinguni. Wajinga hawa. Mbingu ya nani mnaenda watu ambao hawaelewi? Mbingu tunaenda kwa mwendo maalum. Mtu mmoja sema amen. Hatutaenda mbinguni kwa kufunga. Tunaenda mbinguni kwa kuishi maisha matakatifu sawa sawa na kusudi la Bwana, na sauti ya Yesu lazima iwe na nguvu kuliko sauti ya watu. Sasa watu wamekufa kijinga namna hiyo, wanakuja kugundua ni maiti nyingi zimezikwa Kenya hapa. And vitu vingi vikitokea Kenya, mjue na Tanzania they are likely to happen. Vinatokea tu muda mchache. Kwa nini? Tuna tabia kuiga sana vitu. Na sisi wa Tanzania tumekuwa wazembe sometime. Tuna copy copy sana West na hapa karibu majirani majirani huku. Vitu vingi vinaingiaga huku kwetu. Mungu nisaidie. Ninaeleweka kidogo? Mnaelewa kwamba hiki ni cha watu wazima, sio watoto. Hii mimi simpi mtu uji, mimi simpi uji, sigawi uji mwenzenu. Mimi nakuwa makande, chakula cha kazi. Ukitoka hapo jipime. Nimekuwa Mkristo miaka mingapi? Nimezaa sijazaa? Hapo nilichozaa, kumbuka jana nilichokueleza. Umezaa nini? Umezaa mzabibu au umezaa mzabibu mwitu? Lakini kama kuna mahali umegeuka, matokeo hayafanani na kilichopandwa mwanzoni. Go back to the foundation. Nenda kwenye misingi kule chini. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Umenielewa kidogo? Huku juu nikiongelea huku juu nahisi kama naongea mkiwa mbali sana, ndio maana napenda kuja huku chini. Sasa inafanya kazi ya kupandisha na kushusha. Nafanya kazi ya kupanda na kushusha. Mchungaji, unaona naona naongea watu wako mbali sana. Sasa natamani niongee na watu kama hivi tunaongea na Kalikela pale karibu karibu hivi tunaonana. Alafu inakuwaga inalipa, si ndio? Inalipa zaidi. Msiumwe na amani. Msipende kwamba sipendi sana kupanda kushuka, ila nataka kuongea na nyie. Tuongee kirafiki, tusiongee kama vile mimi na wajaji. Mimi am not a judge. Mimi ni mtumishi wa Bwana, tunazungumza na wewe ili tuende pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna mambo mangapi? Matatu. Moja, sasa kumpendeza kabisa. La pili, kuzaa matunda kwa kila kazi njema. La tatu, kuzidi. Sasa Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu, ili mjue sana. Neno sana manake unaweza ukaongeza kiwango unachotaka kumjua Mungu. Na ni hatari sana kwa Wakristo tukipishana sana kwenye ufahamu, kwa sababu mtu mwingine lazima atakuwa mtumwa wa mwingine.
Narudia. Kama tukipishana sana kwenye ufahamu na uelewa wa mambo ya rohoni, ujue kuna mtu atakuwa mtumwa wa mwingine. Kwa nini? Huyu mwingine atakuwa huru, mwingine atakuwa bado hayuko huru. Kwa hiyo kama ukifahamu kweli inaweka mtu huru, ina maana asiyejua kweli atakuwa mtumwa wa yule anayejua kweli. Sasa ninapokaribia kumaliza, huyu jamaa amenisaidia pale. Simuona? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo. Sasa hili neno sana lina kikapu ambacho hivi, dokta, ile kitendo cha kutanuka elasticity, mnaita elasticity. Nilikutana na hiyo terminology nilikutana nayo kwenye masuala ya somo moja la uchumi, wanafundisha kuna elasticity. Kwa hiyo sijui kama ni sawa sawa, ni hivyo? Ni sawa? Kuna kitu kinaitwa elasticity, yani kutanuka. Inaweza ikaminywa kwa neno. Ukiona neno sana, lile neno sana maana unaweza ukalitanua kadri unavyoweza. Ndio maana katika Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Mithali 8:17 utaona asema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa bidii itaongeza kwenye viwango vya kumuona Mungu. Bidii ikipungua itapunguza viwango vya kumuona Mungu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kuniona kunategemea na bidii. Sasa kuna watu wanaona matatizo zaidi, hamuoni Mungu, anaona matatizo zaidi. Ujue ukipunguza tu mwendo wa kumtafuta Mungu utaanza kuona matatizo. Dr. Morris Cerullo marehemu sasa hivi alitufundisha tukiwa pale Mnazi Mmoja, sasa augi ni siku nyingi, lakini alitufundisha na mimi nikaelewa. Alituambia hivi, kama ukipenda naweza kuchukua hiyo msemo. Alituambia hivi, usimwambie Mungu tena. Hii rafiki yangu naomba uiandike ili anayeandika naye aandike. And if possible weka kwa rangi nyekundu. Weka kwa rangi ibold na rangi nyekundu. Anasema hivi, usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako. Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako, ila uliambie tatizo ukubwa wa Mungu wako. Haya, narudia tena. Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako, ila uliambie tatizo ukubwa wa Mungu wako. Yeah. Twende, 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 twende. Rafiki yangu naamini bado na type. Narudia tena. Alitufundisha, anasema hivi, tena ilikuwa kwenye article. Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako, ila uliambie tatizo ukubwa wa Mungu wako. Can you make it red? Hebu ifanye nyekundu kwanza, hizo ibold kwa rangi nyekundu, inakubali? Ili iwe tofauti na nyingine. Itengeneze iwe nyekundu tuone kama inaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kitu ninachosema hapa? Maana yake nini? Ifike mahali ufahamu unapokuwa mkubwa katika Mungu, ufahamu wa mtu unapokuwa mkubwa katika Mungu, hana jambo ambalo atalilinganisha na ukubwa wa Mungu wake. Kwa kuwa anasema usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo lako, ila uliambie tatizo ukubwa wa Mungu wako. Kwa hiyo kama wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtu anayemuona Mungu na ukubwa wake atayaona matatizo madogo. Kwa lugha nyingine ni hiyo. Yaani ukitaka kuyaona matatizo madogo ni lazima umagnify Mungu, awe Mungu mkubwa kuliko matatizo. Bado mbona kama vile jamani mimi naongea mwenyewe hapa. Mnanipata kweli? Sikiliza, kama naliona tatizo ni refu kama mlima, ina maana Mungu ni mdogo. Lakini kama naliona tatizo ni dogo, maana yake Mungu wangu ni mkubwa. Listen to me, na hii inawezekana ikakusaidia. Iko hivi, Mungu akamwambia Musa, una nini? Nasema nina fimbo. Akasema itupe hapo chini. Akaitupa, ikawa nini? Ikawa nyoka. Akasema ishike.
Akasema twende sasa kwa Farao. Nyumbani kwa nani? Kwa Farao. Wakaenda na Farao naye akaleta waganga na wachawi, na wao walikuwa na fimbo zao. Lakini walipozimwaga chini na zenyewe zikawa nini? Nyoka. Na Musa alipotupa kwake ikawa nyoka. Lakini nyoka wa Musa akameza zile zingine zote. Jamaa wakarudi hawana fimbo. Ishara ya kwamba Mungu alikuwa ni mkubwa kuliko lile tatizo. Nyoka wa Musa, kwa sababu alikuwa ni wa muujiza, alikuwa na uwezo wa kumeza zile nyoka nyingine. Mungu anaweza kumeza hayo matatizo, anaweza kumaliza, lakini inategemea na kiwango ambacho wewe umemuona, umemtofautisha kati ya Mungu na matatizo. Ndiyo maana Daudi katika Zaburi 121 anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akagundua akasema, msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hiyo milima yeye ndiye aliyeiumba. Kwa hiyo milima haiwezi kumwambia Mungu mimi ni mkubwa hata siku moja. Tatizo haliwezi kumwambia Mungu wewe ni mkubwa, mimi ni mkubwa hata siku moja. Tatizo haliwezi kumgomea Mungu. No, nisikilize. Na ndio maana Yesu alipotaka kutembea juu ya bahari alitembea kwa sababu bahari inamjua. Yesu nisaidie. Ngoja nimalize. Niruhusu nimalize, si ndio jamani? Kesho ni ibada na tutamaliza kesho. Sijali, tutamaliza tu na kipande kizuri kizuri kesho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Mungu tusaidie. Waefeso sura ya Efeso 2 mstari wa 10. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hebu tusome. Rudia tena. Alafu nisaidie kusoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 71 mpaka 73. Mathayo sura ya 26 mstari wa 71 mpaka 73. Twende. Aha. Aha. Ndio. Twende. Twende tena. Unaona hiki kitu? Useme. Hebu sema useme. Sema tena useme. Sema tena useme. Petro anajaribu kukwepa, lakini ndani ya muda mchache, nisikilize, alipoambia nifuate. Kwa nini nimekueleza kitu cha kubadilika tabia? Alipobadilika Petro, alipoanza kumfuata Yesu akabadilika, hata usemi wake ulibadilika. Watu wakaelewa ya kwamba huyu jamaa alikuwa naye. Usemi wenyewe unaonyesha ya kwamba alikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Kumfuata Yesu ni mabadiliko. Usiniambie unamfuata Yesu alafu hakuna kinachobadilika. Hapana. Mimi mwenyewe nang'ang'ana kila leo, nang'ang'ana usiku na mchana nibadilishe. Achana na kama wimbo aliimba nani. Kumfuata Yesu ni mabadiliko kwa mtindo huu. Nisikilize, kulikuwa na tabia za Petro za mtu kama mvuvi, ilibidi zibadilike. Akili na mtazamo vianze kufikiri kwa habari ya kuwavua watu. Kwa hiyo badala ya kuvaa kinguo, nimekueleza kule mwanzoni, wavuvi wanavaa vinguo vya ajabu kwa sababu ni vya majini. Majini hawavaagi nguo, wale wanaoogelea hawavai nguo nzito, hawavai suti. Tunavaa suti huku tukienda maofisini, tukienda kwenye shughuli maalum. Kwa hiyo kama umebadili agenda, badala ya kuvua samaki unakwenda kuvua watu, inabidi ubadili uvae suti hata kama hutaki, inabidi uvae vizuri hata kama hutaki. Kanisa lazima tukae mkao wa kuwatafuta nini? Watu, kwa sababu hatuendi majini tena. Hasa kuna badiliko la kitabia ambalo lilitokea kwa Petro. Yeye akawa anashangaa, wanasema hata usemi unamtambulisha ya kwamba huyu ni mpendwa. Unaweza kujificha mahali katikati ya watu wasioamini, lakini watasema huyu anaonekana mlokole huyu, hata usitangaze. Kwa nini? Sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Popote unakaa wewe ni nuru, wewe ni chumvi. Unaweza usiseme Yesu asubuhi mpaka jioni, lakini yako mambo watu watatazama. Kama watakuta umbea hakuna, wataona wizi hamna, wataona vitabia fulani havipo, watasema huyu ni wa namna fulani.
Following Jesus is all about changes. Kufuata Yesu ni mabadiliko. Sasa nisikilize. Nini nilikuwa nasoma kwenye Efeso 1, Efeso 2:10, sawa? Anasema hivi, kuna matendo ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Mungu alitengeneza tabia fulani ndani ambayo kwa sababu zamani zinakuwa ni za ujinga, watu tunaendelea kufanya. Hilo wingu la ujinga likiondoka, tunarudi tunayakuta matendo ambayo Mungu aliyatengeneza tupate kuenenda nayo. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatenge. Sio kujitahidi. Kuna vitu Mungu alitengeneza. Mimi sikuomba niwe mwanaume, nimejikuta nimezaliwa niko mwanaume. Sikuomba niwe mweusi, nimezaliwa niko hivi nilivyo. Sikuomba kimo, sikuomba baba, sikuomba mama, na sijuti chochote. Mama yangu, baba yangu, me I thank God for everything. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu plani ya kunifanya nije duniani ni ya kwake. Kwa hiyo kama Mungu alidesign mtu wa namna hiyo, kwenye Isaya 49 mstari wa 16 anasema nimekuchora. Kuna namna nilivyochorwa, nimechora kiroho na kimwili, nimechora ili umbile. Hakuchagua mtu. Hata mama ungemuuliza, mama ulitegemea utazaa mtoto huyu? Angekwambia hapana. Kwanza inawezekana mimi ni mrefu kuliko mama yangu, kwanza inawezekana kuna 1 2 3. Hivi vitu Mungu amevidesign viwe ndani ya mtu. Kuna matendo maandiko yanasema yalitengenezwa, tuenende nayo. Mungu hakutegemea tuwe wezi, hakutegemea tuwe makahaba, alitegemea tuwe vyombo vya Bwana vilibebe jina la Bwana. Alitutengeneza hivyo, na ndio maana Paulo anasema zamani za ujinga hata mimi nilikuwa mtukanaji, lakini tangu nilipokuwa mtu mzima nimejitambua, nimebatili mambo ya kitoto, siendelei na utoto tena. Nilifanya yale kwa sababu ya utoto, lakini saa hizi nimebatilisha mambo ya kitoto, siwazi kama mtoto. Amen. Amen. Simama. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Amen.